بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. أيها الإخوة، siku yetu ya 28 pamoja na darsi yetu ya 27 katika mwaka huyu wa Ramadhani ya ama 41 400 alf, pamoja na chuo chetu cha Attibyaan Fii Aadaabi XamalatilQur'aan الإمام النووي رحمه الله ونفعنا به في الدارين. Yana chimalizia katika masail isa almasalatu alkhamisa chiko hadi yustahabu ni sunna idha faragha min alkhatmati ichiwaye malize khtima moi an yashraa kanza fi ukhra kanza karka ya pili uqaiba alkhatmati baadi ya khatma iyo kapapo. Faqad istahabbahu salafu wapenzo jawabu hiyo ni masalaf. Salaf ni watu wa alqurun alula, alqurun althalathatu alawwal. Wahtajju fihi watete hujja kaapo bihadithi Anas, kahadithi ya Anas rahimahullah radiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam kwa mtume qala hadiye khairul a'mali, maana bora za amali ni alhallu warrihlatu, ni kuweka maana kishikila nako kanza kusafira, maana kuwawe nafungua zombozo nako nafunga zombozo mara pili. Qila wama huma, ambila ya Rasulullah niyo iyo alhallu warrihla. Qala hadiya iftitahu alqur'ani wa khatmuhu, ni kufungulo wa Qur'ani, kumalizo wa Qur'ani na kihtimowa. Hapa mtini chiangale hapo moyo hadiya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hapo kashekhi Muhammad al-Hajjar na kwado radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala rajulun ya Rasul Allah ayu al-amali ahabbu ila Allah ta'ala, amali gani hupendo wanchoka Mujib subhanahu wa ta'ala? Qala hadiya al-halul murtahilu, mtu ndio upendo wa nakuza. Qala hadiya wa mal halul murtahilu, niyo al-halul murtahil ya Rasul Allah, niyo alhalu almurtahil. Qala hadiya alladhi yadribu min awwal alqur'ani ila akhirih, ni muntu hubigo safari maana hubigo hima hingio min awwal alqur'ani, tangu qur'ani kanzake ila akhirih, paka akhirih. Kullama halla irtahal, kullama chidega hanza kinenza safira nako. Fi riwayatin, kariwaya nyingine auziza ayu al-a'mali afdalu, أي أنه سئل فأوزيز من أي الأعمال أفضل، هدي عمل جاني سورة، فقال هدي الحال المرتحل، ني الحال المرتحل. قيل هدي وما ذاك، أمبيلا نيو إيو. قال هدي الخاتم المفتتح، منذ ختم قرآني كبابو نانكو هانزو قرآني شكرا تاتابو إسا سكنك إمام نووي يكو بابو بي أبا. إذن إينا كمبلوا ساسوه فانيو حتى أقل شيء كواوي سوما كبابو we maana silate Qur'ani kapapo anza nanko maliza nanko anza ya pili. Hata kasajishiwa kabani wene mukhtasi khtomu Qur'ani kapapo chusoma birabbin nasi nanko hanzo kusoma alhamdu, kama kanzo alif lam mim mpaka almuflihuna, kama kan husoma ayatul kursi, kama kanini hiyo Qur'ani inakurashmana maana kwa mtu halati Qur'ani ni sura kwa manzina malize anza soma na kusoma al-Baqara ama soma juzu ya kanda soma nini inakina na Qur'ani wa hayo nzima inakina da pamoja na Qur'ani ndio al-halul murtahil. Isa albabu sabi'u, babu ya saba, fi adabi an-nasi kullihim ma'a al-Qur'an, pamoja adabu ya watu wote wao pamoja na Qur'ani usulo kuwai. Hadi thabata fi sahih Muslim radiyallahu anhu, ithubutiye katika sahih Muslim لما راضي عن تميم الداري كوايبك تميم ابن أوس الداري رضي الله عنه قال هدية إن النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال هدية صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة دين النصيحة. قلنا تهدية سما صحابة لمن دناني دين النصيحة إيو؟ قال هدية لله نكم نصحية لله، ولكتابه نكم نصحية ووجه، ولرسوله كم نصحية متموه، ولأئمة المسلمين إمام وإسلام وانت وعامتهم نباقي وإسلام. قال العلماء Ulama wa hadiya rahimahumullahu, an-nasihatu likitabillahi, kuwawe na kunusuhia chiwo cha Mujitu, hiya maana ye al-imanu ni kaamina biannahu kuwayo kalamullahi ta'ala ni kodhi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa tanziluhu ni yaye ishkizizo, la yushbihuhu haiwi kamayo shay'un chintu min kalami lkhalqi katika kodhi za makhluqu, wala yaqdiru na hawakadiri ala mithlihi kuyatakamayo alkhalqu makhluqu biasrihim kawonte wao. Thumma kanumake ta'dhimuhu kuwawe na kuadhimisha, wa tilawatuhu kuwawe na kusoma haqqa tilawatihi ka haqqi ya somewa, wa tahsinuha na kuwawe na kufanya sura somake, walkhushu'u indaha na kuwawe na khushu'a katika aya za Qur'ani, wa iqamatu hurufihi na kusimamisha maana kusimamisha harfu zeji za sura fi tilawati katika kusoma, wadhabu na kudifaa anhu an alqur'ani litawili almuharrifina, iyo dhani inaye mabadilo ya wantu muharrifina hubadilo muharrifina ni awantu huo wanasulo kuhala shadai katika Islamu, maana khambia chintu tachiko khambia wa dangalani simujitu wana hade mathna wa thulatha wa rubaa, mathna maana ni mbili na thulatha ni watatu wa rubaa na kuni wanne, maana ni kenda basi takuwa simujitu hade la taqrabu salata basi sadani katika sala simujitu hade ndiye hade adani naye hade alkhamru wal maisiru إنما الخمر والميسر والأنصاب والأنصاب رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. هذا ni haramu, hade epukani tu, kiepuka tu basi, wala ze watu kufanya jabu hizo isa epukani tu, sio lazima kula toa, ni haramu, ni makruhu tu. Hade wa ta'arrud taghina kuwaye nanko wantu wengine huharifa ya Qur'ani hibadila na wengine hifanya uadui, maana watu wenye tughyani kwao na kila Qur'ani kibiga. Watasdiqu nako kuwawe mislamu na kamina bima fihi katika chintu chimundani ke Qur'ani, walwuqufu ma'a ahkamihi kuwawe na kusimama pamoja na ahkamu za Qur'ani ndizo zinakutarisha katika hayati yako. Kasani mtu mmoja subhanahu wa ta'ala hadia katika ayatul nisa, alam tara ila alladhina yaquluna yaz'umuna annahum amanu billahi wal yawmil akhir yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Ma yatakawana au wanakwado chamini mujitu siku ya akhira na kwa nasula kuhukuma roho zao katika ahkamu za batil za dunia. Idhan mtu muislamu tunayo hukumu nyingine kumhukuma shukwa Waislamu, shukwa Qur'ani. Mujitu hade inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati zonte hizo lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Nasi daima wahada jabu hiyo kama kuhada wa ana minal muslimin. Isa maadamu na kuhada raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyyan rasulan, khadiri kuamini khira katika dunia hukumu nyingine ka hukumu sio ya dini yaka ya Qur'ani kwa ina kuhukuma. Sasa sio mtu kuwaena kuhada kuwa Islamu haikhadiri kuhukuma. Islamu iko msikitini tu, Islamu iko mahala fulani tu, Islamu jabu za dini tukusomelewa khtima tu Qur'ani. Hapo mtu uchuaina iwa jabu huyo kukufura kasaye tanakhira kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye na mhukumo. Na kalimatu la ilaha illa Allah ndani kayimo la ilaha illa Allah maana taku ilahi huabudowa hukasowa huhukumu diniya na dunia ya na hayati ya na kila chintu cha humpo yamikfanu hunambo hii ni haramu, hii ni halali, hii ni kadha. Maana mtu oyo ichwaye maana hiyo bala ilaha pa maana hiyo illa Allah, shukwa Allah ndiye khadru kufanya jisio zote wa maamino kwa ndiye yani nunziro ndiye huabudowa na ibada maana kuamini kusallima amriya kake yaye na kusulo ndio ya mfano yaye na kuna mbiomi ni sawa ndio sawa yaye na kuna mbiomi sio sawa sio sawa. Hata chiona wantu wanakuwa mibuku wanakuwa mijintu wanakuwa ndio sawa. Wallahi Ramadhani ni hari wantu so barabara sifunga jisi jisi kadha kadha bas tena ba wantu ni hurri kasani fanya wamuke kuva mishoga nini isa huria yiko kasani fanya jisi yiko zonte hizo wajitu hadi ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir.
Haisi so oyo muntu unzio, oyo unzio ndio na hiyo hadiya. Watafahumu ulumihi wa amthalihi, na kuwawe na kujariba fahama sa sura. Tafahum ni chitu fahama sa sura. Ulumihi, ilmu za Qur'ani, wa amthalihi, na mithali zake. Wali'tinau, nanko kuwawe na kea, maana naktakea na kudadharatira na kufikirila, bimawaidhihi, mauidha za Qur'ani, advice na kupo. Watafakkuru, nanko kufikirila, fi ajaibihi, ajabu za Qur'ani. Walamalu, kuwawe na kufanyia kutumikia, bimuhkamihi, muhkami ya Qur'ani. Wataslimu, kuwawe na kusalima, bimutashabihihi, kamutashabih ya Qur'ani. Muhkami maana iniyo, muhkami maana ni chintu yadani inaye main, maana main ya Qur'ani ni kadha. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadithani laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laysa kamithlihi shay'un ni muhkam, maana taku chintu kamaye kanumake chia mahala nyingine chuona yadullahi fawqa aydihim, chuona jabu nyingine chuona ni hiyo vila mutashabih. Idhan zintu ziko ni main katika Qur'ani, yani we lazima kutambua hizi ndizo kaida. Ichwawe kupitila aya mape tuna khadira kitambua na kuona yai na kupigana na hizo kaida zami na ziwaba hapo, fanya taslimu wefanya wahada Allahu a'lamu bimuradihi, mujitu ndiye nayo kasajisio. Masahaba ayati za isa wantu vile ayatu sifati hujaribu kwao wanakiskarantila wanakisfasira wanakisfanya wanakisjenani masahaba washpita tu wajahada tafsiruha tilawatuha. الرحمن على العرش استوى استوى كما قال هذا استوى إيي nini jisiyi kaapa kudita kufanya sio kazi yoyo yada istawa istawa bas ina risala dio, lakini siye kumera kwa da kalente fanyize hadile nini ni maneno. Wataslimu kwawe na kusalima bimutashabihihi, izo zina kuonyesha zina shibihano. Walbahthu, nanko kutambua kumera, an umumihi, umumu ya Qur'an. Na hizi ni katika kila hizi zote ni katika ilmu za Qur'an, na kila ilmu katika hizi zinayo ziwoze na zinayo katika ziwo za ulum al-Qur'an zinayo taarifu zake. Umum ni chintu mathalan ile hadi an-nas ni am kullu ni am alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa shahada an-nas ni wote isa umum iko khusus iko nasikh iko mansukh zonte hizi ni chitu kusula mtu kuwaye na kutambua na kumera maana sende kwawe na kuhada yani chitu fulani ni hiyo maana cha mathalan shahada bismillahir chia shahada umum الناس إذا الذين قال لهم الناس awaje wa wantu wamambio ambio isa wantu wahadieba nako kasani inna an-nasa nako wantu wambe inna an-nasa kwa wantu nako isa takhtambua kwa am urida bihi al-khas isa yani niyo am ni kama chitu kada kullu shay'in ujua kullu shay'in halikun illa wajhahu in amun urida bihi al-am kullu chitu lakini khasisilo wajhi ya mujitu illa wajhahu bas. Idhan kullu man 'alayha fan, kullu man 'alayha fan fayiko khasa. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل وانتواو آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وخصوصه نكواي نختامبو إذا خصوصي وناسخه ناسخ نيونايو نيشينتو آية يواليكو مجيتو منوي إذا pangia aya yingine ambapo pangia hukumu lakini qiraa yiko mathalan ومنسوخه na hiyo ipangila hiyo ipangilo na hiyo ipangila. Wa nashru ulumihi mujitu adileni ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha. Wa nashru ulumihi na kuna shira ilmu za Qur'ani wa du'a ilayhi na kuvila wantu ka Qur'ani kwamba wantu angalani Qur'ani ndio maida ya mujitu doni shibaratani Qur'ani doni shomani Qur'ani doni shihafidhani Qur'ani doni shibarati ilmu za Qur'ani. Wa ila ma dhakarnahu min nasihatihi pamo idafatan ila yasich hadiyo kaka nasiha yasich hadiyo zote hizi ni Qur'ani nasiha yake lillahi. Isa chada an-nasiha Shahada hapa likitabillahi lijisio maana chiwo cha mujitu ashkhadiro kudaroa we uko hakadiri mtu kuya kuije we uko tayari maana khairi toa wao na mamo toa wantu toa wanao kama mtu kuya kudara chuo cha Qur'ani chako. Hukmu ta'dhimihi, sasa hukmu ya kuadhima Qur'ani niyo. Faslu hadi ajma'a almuslimuna ala wujubi ta'dhimi alquran alaziz, waislamu wakunsanmene wa wonte wao warashmene kuwao ni wajibu kuadhimowa Qur'ani inayoizi ala al-itlaqi ka itlaqi wonte wao ala al-itlaq maana wonte tako muntu nanzima yanako Qur'ani nzima khadiri kwa aya fulani si afanya wa tanzihi kinako kuwa na kitahira kwa na ki nazihana ay chintu nuqsan wa siyanatihi nako kihafidha kihafidhani maana kihafidha na mahala mbovu mbovu kuweka kuwekeza miru fanyani kwa sababu jitu na waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Wa ajma'u hadiyana kwa ورشمين وإسلام على أن كوا مونتو على أن كوا من جحد منته كفره hizo منه كرك قرآني حرفا حرف موي مما أجمع عليه كرك إزو وفلاني إنه زي سخرينا يرشمينا كواني قرآني أو زاد حرفا أمزد حرفو لم يقرأ به أحد شك موت سمليلو وهو ناي عالم بذلك ناينا إيوجاب إيو فهو كافر كافري موت حرفو أمه نقصه حرفو. هدي إسا. قال الإمام أبو الفضل القاضي عياض، الإمام الحافظ أبو الفضل القاضي عياض هدية أنه جنوتشوشا الشفاء في أحوال المصطفى صلى الله عليه وسلم رحمه الله هدية اعلم إيوا أن من استخف بالقرآن موت فنزو خفيفو معناه فنزو استهزاء قرآني فنزو كواوني تشينتو اشتكى كواوني تشينتو هبا أو المصحف أو مصحافو نفسية با أو بشيء منه أمبوك أي تشينتو كرك قرآني نمصحافو أو سبهما أمبو تانزيلو أو جحد حرفا منه أمبو إنكريلو حرفو كرك قرآني أو كذب بشيء ambo kadhibie kachintu mimma suriha bihi katika chintu shifani zawazi katika Qur'ani fihi karkayo min hukmin kama hukmu au khabarin ambo khabari au athbata ma nafahu ambo thubutishize chintu cha Qur'ani chihadonta chiko au nafa ma athbatahu ambo pangile chintu cha Qur'ani thibitishizo وهو عالم بذلك ناين إيو أو يشك في شيء من ذلك أمو إنجز شك تشيتو كما إزو فهو أيو كافر كافر بإجماع المسلمين كإجماع وإسلام وانت معلم واو نما جهيل واو با تكو موتو خدركو يكذب قرآني تكو موتو خدركو يكذب تشيتو كقرآني تيمو نواضحي وانتو وانتو خيرينو كواي كهدا ntayiko ambo nini kasajisio muntu chia chada khamri ambo chitu fulani ambo hijabu itakuteleza itakambia hijabu maana isoba ije hijabu katika Qur'ani itatumikiliwa ka hijabu ya sisi chila sulo nikakalaki lakini chintu huangaliwa katika asri hiyo nakusomelowana katika Qur'ani imo lafdhi ya sayara sayara isa china kwa ni gari lakini sayara hapo katika lugha ya Kiarabu ni watu wasafiri ilo watu wasafiri. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام katika sura Yusuf. Mcheka izo mcheka za wasafiri wakati oyo isa hashkadiri kwa ni gari na iwo ni mcheka lakini muru chia chahada hijabu jisawana wakiwa Islamu na kuvalo taimo katika Qur'ani na tayiko katika dini ichiwaye na iwa jabu yo yaina kwa hadahu kufula kasani hijabu kakalila kakilma ya hijabu ntaikuya Qur'ani kwayo inakuwa maanaye ni iyo nguo huvalowa ambo khimaru huvalowa inama hijabu ile kama maana ya kwayo ni satiri chintu kama pazia. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakewe ambila muktawana kukudisha Waislamu wanakambilowa ichiwani na kwa uza mtume wakewe chintu fasaluhunna min warai hijab wa uzeni chinume cha hijabu.
Sasa ni hukumu khasa wa Islam wanawake wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakadiri kuyambeza mtu, maa annahu ni mama zitu, maa annahu kwao ni mama wa masahaba, lakini msahabi hakadiri kuya ichiwai so mahramuwe kama china Urwa ibn Zubair na nani, kama Sayyidina Aisha ni yaye waiko mama mune oyo ndiye takigoka Sayyidina Aisha, lakini wengine Sayyidina Aisha takuwa kuodisha kachinume cha pazia radiyallahu anhu jami'an. Isa ichiwayo hijabu ni iyo hijabu katika Qur'ani, iyo ni moi katika iyo. Katika mahala zingine zimo bainahuma hijabun wa ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Idhan hijabu katika Qur'ani ile kama maana ya kuwao ni pazia, ni chintu chistirilo, lakini katika Qur'ani ile kilima mbili, ile kilima ya jalabib, ile kilima yudnina alayhinna min jalabibihinna, wala ishikize iyo yao. Qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna. Kan make ikomala wa yudnina alayhinna min jalabibihinna, maana wanaishikize iyo yao jilbabu yao vetu, na jilbabu ni chitu mtu yanguo sai kumistira. Katika aya nyingine iko waliyadribna bikhumurihinna, khimari yao, waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna. Isa hizo zote zinahonya kuwa nidhamu ya maana Waislamu warashmene kuwa muke hakadiri kuwaye na kulawa ka muntu ni ajnabiwe shokwa kuwaye vete humistiro jisasura hutumikilwa jilbabu ambo khimari ambo nini, na khilafu ni mujarrad kwayo hal uso wimo ambo sabu wengine tangu masahaba kalmaka tabiina kalmaka maulama wa baada hapo khalifene, wengine hade uso ni aura, wengine hade sio aura. Isa muru chia hada uso sio aura hakufuri, ni rai katika rai, lakini muru takuwa kwa mashungi sio aura naye na iwo takuwa na kufura. Sasa ni chintu takuwa Islamu wa kudhalelo kwa jabu hiyo ni hiyo. Lazima tutambue mahala ijma'i iko hakhadruh kudhalo. Iko ijma'i ka aya, ka hadithi, ka sahaba, ka tabi'ina, ka nini, hai mtu sakishpachintu pia kwa daa nijisitio. Wakadhalika najisio idha jahada ichiwai inkirile at-taurata wal-injila, atta ichiwai inkirile ka taurati ishikiza kamujitu na injili kwa yiko chiwo vina injili kasani mujitu maana ndiyo kwa Qur'ani alif lam mim alif lam mim الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك القرآن بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس أنزل الفرقان. نانكو كرك آية nyingine nyingi takuona wa atainahu الإنجيل. Idhan kwayo iko Taurati na kwa iko Injili, muru chijahida huwa takuwa ni kafiri takuwa na chijahida ai chiru chimo katika Qur'ani ihadila nanko chimo katika Taurati mathalan. Sababu jitu maneno hadi وكتبنا لهم معناه هذا الشيء أن العين بالعين والأنف بالأنف والسن بالسن زونت والجروح قصاص زونت زيمو. Isa mtu chia cha hada chitu fulani tamu katika Qur'ani ambapo chitu fulani tamu ambapo Taurati ntayiko ba yasista kwa dunia Taurati na Injili ya kakalila ya mujitu mishikizo Sayyidina Musa na Sayyidina Isa, yani tayiko ambapo ni dibu kupata wabadilile, lakini si hamina kwa Taurati ni chuo cha mujitu na Injili ni chuo cha mujitu. Na mujitu chambia amana rasul ma unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullu amana billahi wa rusulihi wa billahi wa malaikatihi wa kutubihi, na ziwo za mujitu lazima kwayo zinakaminoa. Mtu ukafiro ambao ukadhibu ai chuo cha mujitu huwa nakuwa ni au kutuba Allahi almunazzala, ai chuo cha mujitu chishikililo wekwawe na kadhiba huwa mtu kafiri huo, au kafara biha ambo kufurile ba jahada ni kinkira, kafara biha hadayeni kafiri bajabu hankusiba, au sabbaha ambo tanze Injili tanze Taurati, au istakhaffa biha ambo fanyize istihqari yasize, fahuwa kafirun ni kafiri. Idhan sio lazima kwao ni Qur'ani yo chintu, atta Taurati atta Injili ai chuo cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suhuf Ibrahim wa Musa, Zaburi zote. Tanbih, waqad ajma'a almuslimuna, hadire wa rashmene wa Islamu, ala anna alqur'ana kwa Qur'ani Almatluwa fi alaqtari, Qur'ani inasomowa katika jiha za Islamu. Walmaktuba fi suhufi, yandishira katika misahafu. Alladhi biaidi almuslimina, yamo katika mikono wa Islamu. Mimma jama'ahu duffatani, katika izo don inaye jaladi izo mbili zishikameno za sufu msahafu. Min awali, tangu kanza alhamdulillahi rabbil alamin ila akhiri qul a'udhu birabbin nasi, kalamullahi waislamu wahadire iyo nzimaini kodi za mujitu. Nani wahyuhu almunazzalu, ni wahyi yashikiliza ala nabiyihi, ila mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa anna jamia ma fihi, na kuwa zonte zimo ndani ke haqqun ni haqi. Wa anna man naqasa harfan, ambo naqasa minhu harfan, ambo naqasa takadira kiwa kuwa zonte kwa shadda, na kuwa oyo hupunguza harfu moi qasidan lidhalika, yana kusudo kupunguza harfu yo, au badalahu biharfin akhara, ambo badililo ka harfi nyingine makanahu mahaliye, au zada fihi harfan, ambo zidio harfu moi mimma lam yashtamil alayhi, nchai karka nchai ikhkowata alayhi almushafu, nchai ikhkowata msahafu alladhi waqa'a fihi alijma' wa msahafu maana uchushio ka ijma'i uke ikulchamena waislamu wonte warashmeno. Wa ajma'a ala annahu au wa ujmi'a isa wa ujmi'a kwa ikulsamena irashmena ala annahu kwayo laysa biqur'anin, kwayo so qur'ani, amidan likulli hadha, ichiwaye nafanya kakhasti jabu iyo nzimaye, fahuwa kafirun, ni kafir. Qala Abu Uthman ibn al-Hadha, Abu Uthman al-Hadha hadide jami'u ahli at-tauhid, وأنت والتوحيد وأنت متفقون ووافقين على أن الجحد بحرف من القرآن كفر. Kwayo kufanya juhudi maana kinkira Qur'ani harfu moja katika Qur'ani ni kufri. وقد اتفق فقهاء بغداد وفقين ما فقهاء وبغداد مفقيه وبغداد على استتابة ابن شنبوذ kuwa na kumerwa kake kuleta tauba. Istitaba ni kumerwa mtu kuleta tauba, tulubu kake kuleta tauba Ibn Shanabudh huyu almuqri wa kutisomesha watu, ahadi a'immati almuqri'ina, ni moi katika watu maimamu watusomesha watu, almutasaddirina biha, wako mane wako ni chita hiyo hapo ma Ibn Mujahid pamoja na Ibn Mujahid kasani kuwaye na kambilowa lete tauba liqiraatihi kasai somele wa iqraihi kuwaye na kusomesha bishawadhin min alhurufi ka maana zintu ni shadhi, shadhi ni chitu tazimo katika msahafu, mimma laysa fi almushafi, katika zintu tazimo katika msahafu. Wa aqadu alayhi lirujui anhu, maana waweshele wamekelele majlisi saye kurudira kuruda kajabuyo wataubati kwa aina kuleta tauba, wamfanyize sijillan, wamfanyize bayani, maana wakifanyize warakha waandishio ashhadu fihi ala nafsihi, sio kwa ashhaduhu isatena kwa wamfanyize kwa hayo wenyewe ni shahidi barakha ndio andishio ndisicha andishio na kutia tawqi'i. Wa fi majlis alwaziri, kamajlisi ya waziri Ubay ibn Muqla uvilowa inaye sanata 23 wa 300 waye nakambiliwa mara ya pili harudiwi jawabu hiyo kuwaye na kusomesha watu zintu tazimo katika msahafu. Kasamuri yechi hada chitani kake hii kacharabu ahani hinfa hii hinfa zintu nyingi tahadhara kuije sajisio moi katika maqurai vile Abu Amr katika maqurai wa saba hade laula kuami lazima kuami na taqayyada na kudora iyo ipokela, lakini hade sula khadra kusomesha zintu nyingi maana chitani kaka ukadra kundetea hii na hii na hii na hii na jisio Qur'ani haisomeshowi wala haisomowi illa chitu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam itatakake kanani najisani kabla isa kodoyo Katika qiraati hizi ziko zote steta kama Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye ije icha mingine hadi mathalan maliki nasi maliki nesi fulani ina takadu tamayyazu min alghayz hadi mathalan bismillahir tafawut hadi tafawut mathalan umud mumaddada au amadin mumaddada, hizo zote ziko mtu takuota kwa dochi chingine ndio tashikoa. Na alhamdulillah tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam chilasio paka leo munti Qur'ani inayo wantu inayo takku muntu khadru ya harfu ambo nusu ya harfu kabisa ina wantu ina kinenda tangu silsila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam paka leo munti kila mtu na iwa nani msomeshezo nani mijana jisa Qur'ani jisa hadithi ina kinendo jisio na kinendo hakadiri mtu kuya kabla chintu. Alhamdulillah hii ni neema katika dini yetu yasinayo. Hadiya afta Muhammad ibn Zaid fi man qala afta hadiya tumefatwa Muhammad ibn Zaid Muhammad ibn Zaid katika mtu na mambo ya sabiyin chimambia maana la'ana Allahu muallimaka wa man 'allamaka hadiya mojituna la'ana malimuo na mtu kusomeshezo. Qala hadiya aradtu su'al adabi ولم أرد القرآن هديتي هذا من الصلاة معنى mpenzeze adabu mbovu yaye nayo siku hada kwani Qur'ani ndio mbovu. Qala hadithi afta fatwa ya Muhammad ibn Zaid hadithi yuadabu alqailu huchilo adabu muntu oyo huchilo serikali mtu adabu. Qala wa amma man la'ana almushafa amma oyo hado mujituna la'ana sahafu uyu fa innahu yuqtalu hublowa. Hadha akhiru kalam alqadi Iyad rahimahullah. Hii ni kodi ya akhiri sharh hizi maishtomoni alqadi Iyad nafsiye na Imam Nawawi gurshize ka alqadi Iyad rahimahullah. Qadi Iyad ni moi katika ulama wa Malikia, sio ulama wa Shafiia rahimahullah. Hukmu tafsirihi hadi hukmu yakhfasira Qur'ani ويحرم تفسيره بغير علم حرام فسر القرآن بشبن علم. والكلام فسر معناه نكو هذا قرآني يشكزيزا كسجاب فلاني iwewe kasajabu fulani nawe hii sijabu hiyo na kihadiatu. Walkalamu fi maanihi nakodha katika maana za Qur'ani liman laysa min ahliha mtu suwa katika ahli ya jabu hiyo. Wal ahadithu fi dhalika kathiratun ahadithi kwa ni haramu mtu kufanya jabu hiyo ni nyingi. Wal ijma'u munaqidun alayhi na ijma'i wa islamu ni maana ifunzila kajabu hiyo ni ijma'i iko na daima chikasa ijma'i ni chitu maana haisihi bastana nyingine sio kwa jumhuri sio kwa wingi wa hadithi ijma'i na islamu wote. Hadithi tini hapa وروى أو روي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال صلى الله عليه وسلم من قال في القرآن برأيه منذ هذا القرآن كرأيه نفسر الساين سورة فليتبوأ نفن التيار مقعده مكروه من النار كامل. وفي رواية عنه أيضا كرواية من قال في القرآن بغير علم منذ هو يقول لك القرآن كي كوذا بسبون علمه فليتبوأ مقعده من النار نا فنتياري makao kamuloni. Isawe takhtambua kwa subhanallah yani maulama witu wa mini mcho zaidi wachiije so kila mtu fasira Qur'ani nafasiri fiqh nafasiri nini hujariba kwa maana mtu fasira Qur'ani ni mtu maana iko daraja ya ije nako na iwo hiyo ilmu somelelo. وعن عبد الله النخعي رضي الله تعالى عنه na وكل عبد الله النخعي رضي الله عنه قال هدي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسشنا كلمتيني من قال ومن قال بالقرآن برأيه فأصاب فقد أخطأ. Mtu msuwado katika Qur'ani chintu ka ra'yiye maana ra'yiye tuna ra'yiye ni jisi attacheta fa asaba attachi yani kakalaki faqad akhta'a fanza makosa yasani yasuwa kazi kufanya ijtihadi hiyo. وسئل أبو بكر رضي الله تعالى عنه سيدنا أبو بكر أنبيل عن قوله تعالى وفاكهة وأبا معنى نيو فقال وأي سماء تظلني هدي كزمغني itakumfanyomi hosi وأي أرض تقلني انتغني itakushikomi إذا قلت في كتاب الله ما لا أعلم Ichamin hadiye katika Qur'ani ya mojitu chintu chami sisi na awani Waarabu Qur'ani shikiliza yao na bal ni mkulu wa umma baada mtume sasa baada mitume yote mtu mkuu Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu. وقال أبو الدرداء رضي الله عنه هدي لا تفقه كل الفقه هو فقيه فقه كامل حتى ترى للقرآن وجوها كثيرة paka kuwawe na kuona Qur'ani kuwayo inayo tafsiri nyingi. قال شيخنا الإمام رحمه الله تعالى هدي الإمام هدية قد جاء الوعيد الشديد في حق من قال في القرآن برأيه. وعيد قود كل شديد كركمونش هدي القرآن كرأيه، وذلك في من قال من قبل نفسه شيئا من غير علم. إيوني مونش كهذا تشينشو كنفسية بلا علم. Hapa ntini na kuhada maana ya ta'wili na maana ya tafsiri. Hadi alfarqu baina at-ta'wili wat-tafsir, farq niyo baina mtu kwa ta'wilu al-Qur'ani na tafsiru al-Qur'an. التأويل هدي وهو صرف الآية إلى معنى محتمل. تأويلي نكواوي فنيا آية كهذا لمعنى هخدركو كويكو محتمل يوافق ما قبلها وما بعدها، يوافق يو كلمة زيكو قبلها زيكو بعدها، غير مخالف للكتاب والسنة. نكوذيو هي خالفي شيو قرآننا سنة يمتومي صلى الله عليه وسلم. من طريق الاستنباط كان دي ياوك واون ديوان خفنو نكميرو يو جواب نكذا إي من كستنبطائي. فقد رخص فيه، قد رخص فيه لأهل العلم. إيو إبلا رخصة وانتو أنو علمو، وانتو أنو علمو ni ilmu yao ni kazi yao ilmu kwa hada hii khadra maana ni jisi maana ni kadha maana ni kadha hiyo yiko khadroki hizo. Wa amma at-tafsir tafsiri maana ni wa huwa al-kalamu fi asbab nuzul al-aya. Tafsiri ni mtu kwa hada sababu ya nuzul al-aya, hii sababu ya ishkililo ni sababu fulani kisa fulani, wa sha'niha na hiyo aya na sha'ni yake, wa qissatiha na kwa qissa ya aya hiyo jisikashikiziza hizo zote. Fala yajuzu illa bisamai, haifi illa kakasa. Kasa maana niyo kasa chintu kwa sahabi fulani hadire mtume hadire jambo fulani ambapo mimi baliko wakati ya jabu hiyo iwaliko kadha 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 itushio so kwa wewe kihadiatu baada thubutihi min tariq an-naqli, baada ya thubuta hiyo asbabu nuzuli na qissa ya aya hiyo ka tariqi ya kugurshoa. Wa asluhu fi al-lughati, na asli ya tafsiri katika lugha min al-fasri, wa huwa kashfu ma ghutiya. Fasl maana ni kondoshoa yani shifiniko kachintu shifidishila. Wa huwa bayanu al-maani al-ma'qula, nayo ni kubayina maani khadru fahamuwa. Fakullu ma yu'rafu bihi ash-shay'u wa ma'nahu fahuwa tafsir. Kila chintu khadru kiwilowa chintu na maana yake kiwilowa vile tafsiri. وقد يقال ناكو خدرك هدو تفسيري فيما يختص بمفردات الألفاظ كركزينت هو خاصة كركا vocabulary معناه إذا za Qur'ani alfadhi zake wa gharibiha na hizo alfadhi gharibu gharibi kwa kwayo ni tafsiri nayo hiyo kadro kwa doa. Basi hapa ni kodi nyingi. Okay, waqila hadila huwa min الفصل min at-tafsira وهو الدليل الذي ينزل فيه الطبيب فيكشف على علة المريض يتفسر أيه. فكذلك المفسر يكشف عن معنى الآية وشأنها وقصتها. أما التأويل فاشتقاق إسأي قال هذه السورة اشتقاقه من الأول. اشتقاق يا كلمة تأويل إذا سلك مهلامبي كرك كلمة يا أول آل يؤول أولا، وهو الرجوع إلى الأصل نكوا نكرودك كأصلي، وهو رد الشيء إلى الغاية نكرود تشينتو كركا محلية غاية. والمراد منه معناه هدفه، والمراد منه بيان غايته المقصودة منه. نمرادي كركا أبو نخبنزوا نكبينوا iyo ghaya inakusudiwa hapo inakusudiwa. Isa hapa kimaiza akhiri zitakuwa zitakishfasila sura Hizi ndizo mtu suhtara يعني أزا تعريف. فالتأويل معنين بيان المعاني، تأويل نكبين معنى والوجوه المستنبطة ناندلا وخدر اختمولوا معنى كأخي زوانشو ولا إيوه الموافق هوافق للفظ الآية إيو لفظ يا آية. والفرق بين التأويل والتفسير، نفرق بين تأويلنا تفسيري، أن التفسير يتوقف على النقل المسموع. تفسيري وخادري ستدد تفسيري جهد كوايو نيزو آية شكزا كساني قصة نيو كذا كذا، هو يتوقف هو اسمامه إشكامين على النقل المسموع كجورشا يقرش كما صحابنا التابعين. والتأويل يتوقف على الفهم الصحيح. أما تأويلني وشكمنا هو إن شرطوا فهمي إن صحيحي، والله أعلم. إيكو إيه دي انتهى من تفسير الخازني، تلك تفسير الإمام الخازني، وهو كلام نفيس ومفيد. نكوذي غالي نزل معنا شرود أبايسا هدية إمام نووي مختارين قد أبا حكم تفسير القرآن هذا، ويحرم تفسيره بغير علم والكلام في معانيه لمن ليس من أهلها، والأحاديث في ذلك كثيرة والإجماع منعقد عليه. إسهدي وأما تفسيره للعلماء، أما فسروك كما علماء فجائز حسن، نسورة نجائز هسها نسورة، والإجماع منعقد عليه، نإجماعي معنى إخيرين كجابوا إيو. فمن كان أهلا للتفسير، مونجو تكوني أهلية تفسيري، معنى إن مونجو ذاك تفسير إيو معنى فني سومليل جامعا كن سنيزو للأدوات tools معنى إزو سلوا لغة علم يا فقهي علم ينجيني نائوة إزو علم التي يعرف بها أو يعرف بها معناه، معناه أدوات إزو هيلوا أمو يعيتك يعرف أمو يعرف للأدوات التي يعرف بها معناه كإزو tools إزو زنسلوا علوم الآلة نني زنت بلاغة زنت أيوة هو معناه خدروا كيلو أيوة معناه yake وغلب إسا إيوه غالب على ظنه كظن yake المراد كواوتش إيشي مرادي ونفسي فسره تفسيره. إن كان مما يدرك بالاجتهاد، ikiwa chintu icho chintu ni chintu ka ijtihadi khadro kiwowa kalmaani kama maana والأحكام الجلية أحكام ظاهري والخفية أحكام زي خرششيو والعموم جاسية دول العمومي شيء معناه شيء عامة أموني خاصة والخصوص والإعرابي نكي إعرابة معناه كوا إي لفظ إي إعراب ياك كالغة نجسي إن كرد أبا إن كان أكو وغير ذلك نزجنزي. وإن كان لا يدرك بالاجتهاد، وإن كان لا يدرك بالاجتهاد إيش معنى إيو سو معنى وخدر كموا كاجتهادي كالأمور كما زينت التي إزج طريقها النقل كزينتو هسخدروخ تنبلوا إلا ككوكورشوا كمتومي معنى كما آخرة يكو تشوفواني كذا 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 يكو جسي جسي هقادر موتو كتشتاچ كويت إيو نسلم متومي صلى الله عليه وسلم هدية masahaba wa hadie mtume hadie wa hakadha. Wa tafsiru al-alfadh al-lughawiyya, nafasira alfadhi za lugha, fala yajuzu al-kalamu fihi, haijuzi kubalowa chintu cha tariqi yake ni naqlitu na lafdhi za kilma za Qur'ani. Fala yajuzu al-kalamu fihi, haijuzi kubalowa illa binaqlin sahihin, illa kakugursha sahha min jihati almu'tamadina, karka ndira ya wantu wa uskatilila min ahlihi, karka wenewe. Wa amma man kana laysa min ahlihi, amma takuwasuwa karka ahli ya Qur'ani na ahli ya ilmu, likaunihi kuwaye ghaira jami'in takunsana liadawatihi zote zinasulowa, faharamun alayhi tafsiru, ni haramu yuke kufasira, lakin lahu, lakini ukhadira ye an yanqula tafsira, kugursha tafsiri عن المعتمدين من أهله, kugursha tafsiri kawantu wa Wa iskat maana wa khire wa dani wa huskatilowa katika jabu hiyo. Mathalan ni sisi ilmu ya tafsiri takhtara chuo cha Safwat Tafasir cha Sheikh Muhammad Ali Sabuni hafidhahullah, takwada ambapo tafsir Jalalain na yo chaarabu sio ni wazihi kada una kwa hada jisi amma maana an ayi shay'in yatasaaluna wa nakuzano kada hiyo hiyo jisa sheikhina kwa hado so kwa amina kabia na kweta kakaka shetani na misu ahliye kajabu hiyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala أعلى وأعلم وأجل وأحكم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.